Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, leo tumemkuta Mama Salama akiwa na Ratifa kwa mara nyingine tena. Kidogo tukasema tupige nao story mbili tatu, atueleze nini kinachoendelea kati yao. Maana sio kawaida yao kuwaona wakiwa pamoja kwa muda mrefu hivi. Masaa 24 wapo wote. Hatujui wana mipango ipi, hatujui kuna nini kinachoendelea nyuma pazia. Anyway, twende tuongee nao mawili matatu, atatueleza ukweli kamili. Mama Salama, habari yako?
Safi.
Wema?
Kwema.
Habari ya maisha?
Mzuri.
Habari ya kuadimika?
Safi.
Umejificha sana na Ratifa. Imefikia hatua ya kutafutwa kwa tochi, yani mtu mpaka kupate.
Nimejificha vipi tena?
Unasikia yuko sehemu fulani, nendeni sehemu fulani mtamkuta. La, mwisho wa siku upo na Ratifa.
Tukiwaga tunakuwaga na mipango yetu, mipango miji ambayo haihusiani sana mtu yoyote kama mnavyozana. Tuna mipango yetu tu binafsi.
Latifa vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu.
Mbona sauti haitoki mama?
Sasa itoke vipi yani? Maana hata sikuelewi. Yaani kwa sababu kuna muda nyie mnakuwa na umbea wenu ambao mnashindwa hata kujizuia.
Yaani ukiona mpaka nakuuliza hivi maana yake kuna
Kama hivyo nimewatafuta sasa kwanza mpaka mnatutafuta vyote hivyo. Mnatutafuta ili iweje?
Tuna jambo letu sisi, Masalama.
Jambo gani?
Jambo gani?
Masalama, hujui kama tuna jambo letu?
Jambo lipi?
Jambo gani?
Au umesahau? Michango tumekula tayari michango.
Sasa michango inaliwaje jamani? Michango ni ya shughuli.
Tushapokea michango ya kutosha. Hatujui kama hiyo michango tushakula au vipi.
Alafu hiyo mbona maongezi yetu sisi haihusiani sana na hiyo
Au Latifa anakushauri.
Na hiyo michango unayoizungumzia.
jambo. Yaani halihusiani kabisa.
Okay, lakini Mama Salama, kuna kitu ambacho ninyi na baadhi ya watu hawaelewi. Ninyi ndio mnaoelewa, mtueleze ukweli. Kuna kitu kimejificha hapa kati, hatuelewi. Kati kuna kwa nini huu karibu sana, huu karibu sana?
Kama
Kuna jambo gani linaendelea hapa?
ukisema hivyo nahisi nasema unakosea. Ukaribu huu sisi tulikuwa nao miaka na miaka. Na hata nyinyi mnavyoanza umbea wenu wa kututembelea na makamera hea hea, ukaribu ulikuwepo.
Asha. Kila kukicha, yani hatuna raha.
Si unanielewa?
Tukikaa hapa yani wanadodosa mpaka wanapajua.
Sasa kuna saa tunawakataa. Inabidi tuingie hata machaka huko tukakae tu tuongee maongezi yetu.
Eti hadi hapa tumekuja, hadi huku wamekuja.
Hapa asubuhi hii tumekaa tu dakika mbili, mlikuwa mnapita njia sijui ndo mmepigiwa simu.
Kuna tukio tunaenda sehemu fulani.
Haya ikawaje mkahamia hapa sasa?
Sijui ndo washaambiwa.
Lakini tunataka tujue taarifa sasa za ndugu yetu Hasani.
Hasani mbona mambo yake yanaenda vizuri?
Mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini?
Hasani hata jana
Latifa, mara mwisho kuwasiliana na Hasani ilikuwa lini?
Mimi ni mzazi mwenzangu na nawasiliana naye kila siku.
Kila siku. Lakini Mama Salama, unafahamu kama kuna mahusiano ya karibu sana kati ya Latifa na Hasani?
mahusiano ya karibu naweza nikasema yapo au pia hayapo, kwa sababu huyu lazima wasiliane naye kwa sababu ya hela ya mtoto. Kama baba pale anapochelewa.
Hawa mama Salama alichogundua hawa, kuna umbea wanaufuatilia wanaotaka kujua. Sasa kama hujawa makini unaweza ukajikuta hapa akakuuliza maswali ukajikuta unaeleza ukweli bila mwenyewe kujifahamu.
Kwa kweli.
Okay, lakini Mama Salama, kama ninavyofahamu ulikuwa una mwanao wa hiari Husna.
Ndio.
Husna ni mwanao wa hiari. Na Hasani pia nahisi kama saizi ni mwanao wa hiari, maana ilifikia tu akasema wewe ndiye mama yake.
Ndio.
Tuanze sasa kwa habari ya Husna. Tuna muda mrefu hatujamuona yule binti.
Husna yupo.
Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuja kwako, anapenda sana kuja kushindia hapa nyumbani kwako.
Na sasa hivi anakaa sana ndani, si unajua jambo limekaribia pia.
Unaongea hivyo mbele ya Latifa?
Sasa ni kitu ambacho tayari kipo, utakizuia.
Latifa, hiyo kauli unaisikia kutoka kwa Mama Salama?
Si ndio mnayoyataka aiseme Latifa, mwisho anasema ya ukweli.
Mimi naona ya kawaida kwa sababu sisi tumekaa hapa tunajua wenyewe tunaoyaongea na tunaoyapanga.
Sisi hatupo kuwakosanisha.
Ndio maana nyinyi mnahisi ni umbea.
Kwa hiyo hata mkiongea, mkisikia hiyo mipango miji, mkisikia hilo swala hili kwako wewe unaliona kama geni au kwamba la kushangaza. Mbona halijanishangaza? Naliona la kawaida kwa sababu tuna mipango yetu tunaopanga. Hiyo sherehe inaweza ikawepo pia au isiwepo pia.
Lakini unavyosikia huku saizi mtoto anakaa ndani bana.
Mimi naona kawaida tu, hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo.
Kwa hiyo wewe umeridhia usikie Husna anakaa ndani.
Mimi nimeridhia.
Umekubali kabisa?
Nimekubali.
Au unaona mipango yako ya nje nje ambayo unataka kuifanya ambayo Mama Salama hataki kuijua?
Wewe hebu ongea, nenda kwenye point.
Lakini Mama Salama, kidogo tuambie sasa, hii issue unaisolve vipi?
Issue.
Huku Husna, huku Latifa.
Ule Hasani, amuoni kama nyie Hasani mnazidi kumweka njia panda. Yaani haelewi, anazidi kuchanganywa.
Hasani hawekwi njia panda kwa sababu Hasani mwenyewe anajielewa. Yeye sio mtoto mdogo. Wala yeye sio taira. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo yeye mwenyewe anajielewa. Umeshanielewa vizuri?
Kwa hiyo anajua anachokifanya.
Yeah.
Lakini kwa jinsi hali ilivyo inaonyesha kwamba Ratifa amemganda sana Hasani.
Hajamganda.
Husna naye amemganda sana Hasani. Wewe ndiye mtu pekee ambaye naona wanakuangalia, kila mtu anakutazama ni wewe.
Husna anaishi naye mpaka sasa hivi. Wako naye. Ratifa anawasiliana naye kwa sababu ya huduma za mtoto. Umeshanielewa vizuri? Haina kugandana hapo kama unavyozungumzia wewe.
Sasa wewe hapo una play part gani? Yaani wewe mchango wako ni upi kati ya kwa Ratifa, Husna? Yaani ili kwa yani utuambie mchango wako ni upi kati yao?
Husna ni mwanangu wa hiari na mkwe wangu. Ratifa ni udugu wangu. Umeona difference iliyokuwa hapo? Sasa
Lakini endapo ikitokea Husna akajua kabisa kuna mahusiano ya karibu sana kati yako wewe na huyu Ratifa, hauoni kama utamwacha njia panda yule mtoto?
atakuwa mwanangu sasa ananikosea kwa sababu hawezi kunipangia watu wa kuongea nao. Hiyo itakuwa sasa anataka kunipanda kichwani sasa. Na mimi kupandwa kichwani kama mtu mzima siwezi.
Na mtu hawezi kukupanda kichwani kwa sababu wewe tayari hapo una maamuzi yako.
Sio kwamba anakupanda kichwani, hauoni hata pia utamjengea picha mbaya sana, atashinda hata kukuamini kwamba huyu mama ni mama wa aina gani.
Hakuna picha mbaya na kuniamini lazima aniamini, sinaga roho hiyo. Kuniamini lazima aniamini. Yaani atake asitake. Mimi ndo nishakuwa mama yake Hassan.
Na kama mtu akiwa hakuamini, ina maana ndo basi tena.
Yaani kama huna imani na mimi atakuwa na imani na nani sasa?
Ona nani?
Sababu kama ni kamati kuu mimi ndo nimeishikilia. Si unaelewa?
Kamati kuu ipi? Yaani kamati ya maandalizi ya sherehe au wale wapiga
Sasa
Yote unayajua wewe.
nani mambo yenu yale, kupuliza, kufanyeje, ya sherehe.
ya sherehe kupuliza hata yeye mwenyewe yuko vizuri, wewe unamwona akiamua kurudi kwenye chama lake arudi.
Lakini kidogo naweza nikasema kama unamkosea sana, maana ni binti ambaye alitokea kuamini sana.
Simkosei we baba, namkosea na nini? Mbona unang'ang'ania habari za kukoseana?
Alitokea kuamini sana.
Wewe kaka wewe, hebu fanya mambo yako. Msizidilishe umbea.
Na hata yeye
Hiyo mikamera yenu sio kwamba tunaiogopa.
pia wala hajakosea njia, bado mapema.
Msitutafutie kesi. Oh.
Kama anaona jau kwenye hii ndoa hata asiingie, afanye mambo yake ya msingi.
Au sio?
Kwa sababu pale alipo hajachelewa sana. Kama atakuwa kaona kasalitiwa, basi afanye mambo yake ya msingi.
Hajachelewa. Lakini hajasalitiwa.
Ila basi aendelee
Inasemekana kuwa wanapendana sana.
Sasa kwa nini wewe unataka kuuliza maswali?
kuvumilia. Wewe unachouliza wewe nini hapa?
Ukaribu wako wewe na huyu mama Salama.
Mimi huyu shoga yangu.
Hauhusiani nani mpaka nataka
Ushoga wenu tunajua upo, lakini sasa hii ndoa kama muoni kama inaweza ikasababisha kitu
Mimi huyu shoga yangu.
haiwezi kusababisha
fulani hivi.
Ndoa hiyo hiyo ndoa yao, kama wanaamua kufunga wao wafunge.
chochote. Haihusiani chochote.
Haihusiani na mambo yoyote.
Wala haisababishi chochote. Yeah.
Ushauri wako wewe kwao ni upi? Ratifa umemshauri nini juu ya swala la ndoa hii?
Ushauri wangu wa vipi?
Anajua
Husna yeye umemshauri
Kwa
alichonishauri na ndio maana
nini?
nini ushauri
mimi nimetulia.
Ili wasigombane, wasifanyane
utrendi, anko? Na hawezi
Na ndio maana umeona
sugu.
kugombana.
nimetulia, umeona nagombana na mtu sasa hivi.
Kwa hiyo nani anagombana na mtu?
Hawezi gombana.
Hata kidogo.
Bana mtazamaji.
Bwana shari kufuate, lakini shari sio uifuate. Atakayegombana naye atakuwa anatafuta yeye shari.